Ya Faraja, kipindi kinacholetwa kwako na kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God, kwa mchungaji kiongozi mpakwa mafuta wa Bwana Mheshimiwa Mama Gertrude Rwakatare.
Ukiingia mahali hapa utatoka kama ulivyoingia. Mungu yuko masaa 24 anatenda kazi. Haleluya. Kana matarajio ya kwamba leo ni siku yako ya kufunguliwa. Kana matarajio ya kwamba leo muujiza utaota ndani yako.
Huu ni wakati wako wa kufunguliwa na vifungo ulivyofungwa. Je, umefungwa na vifungo vya mapepo au vifungo vya magonjwa? Huu ni wakati wako wa kufunguliwa.
Mungu naachilia uzima tele katika jina la Yesu. Kila aliye mgonjwa aondoke akirukaruka kwa jina la Yesu. Yesu mtenda miujiza shuka. Yesu uliyemfufua Lazaro shuka.
Na hii ni nusu saa ya faraja pekee na mchungaji kiongozi Mheshimiwa Mama Gertrude Rwakatare. Karibu katika kipindi ukipendacho cha Saa ya Faraja, kipindi ambacho ukuweka karibu wewe pamoja na Mungu wako. Mwezi uliopita kanisani Mlima wa Moto, licha ya ibada nzuri ya uponyaji na maombezi, lakini mchungaji kiongozi mbeba maono wa Mlima wa Moto, mwezi uliopita Mungu alimfunulia maono ya kueneza Injili ili lile neno lipate kutimia kama katika Marko Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 14 hadi wa 18, ambapo Yesu yeye mwenyewe alipofufuka anawaagiza wanafunzi wake kwenda ulimwenguni kote kuhubiri Injili kwa kila kiumbe, na anasema aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Kisha anaendelea, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kuwafisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Leo dunia inahangaika, lakini mbeba maono wa kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B anakukaribisha nawe Jumapili hii ili kwa maelfu tuweze kueneza Injili. Watu mbalimbali walijitokeza Jumapili iliyopita kuwataja mmoja mmoja na ahadi zao. Tunaweza kumaliza labda lisaa zima hapa katika muda huu kiduchu wa Saa ya Faraja. Lakini ndugu yangu, nikualike wiki hii Jumapili, kwani yawezekana ni nafasi yako ya pekee ambayo Mungu anataka kukutumia kueneza Injili.
Haleluya! Unajua tunalo agizo kutoka kwa Bwana, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili, mkawafanye wote kuwa wanafunzi wangu. Nani anaweza kwenda dunia mzima hapa? Lakini kwa kuchangia kujenga makanisa, kuhubiri Injili kwa wachungaji wetu, unachangia, unatekeleza agizo la Mungu.
Je, wewe uko tayari kushiriki baraka hizi za kueneza Injili? Fika kanisani Mlima wa Moto Jumapili hii au piga namba za simu 0753 283900 au 0715 038 410 au 0655 994478 au 0715892794. Ukitoa ahadi ama kuchangia na kupata maelezo sahihi juu ya mkakati wa kanisa la Mlima wa Moto kueneza Injili kwa kila kiumbe duniani kote. Usikiapo tangazo hili, mtaarifu na mwingine.
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli.
Mwezi wa sita, Mungu anamtuma malaika Gabriel kwenda mpaka mji wa Galilaya Nazareth kumpa habari njema Bikira Mariamu, kama maandiko matakatifu yasemavyo katika Luka 1 mstari wa 26 mpaka wa 38.
Njoo kanisani Mlima wa Moto katika kipindi hiki cha mwezi wa 6, na pengine ikawa ni zamu yako kupitia maombi ya mpako mafuta wa Bwana mchungaji kiongozi Mheshimiwa Mama Gertrude Rwakatare.
Leo naona ni siku ya kufunguliwa kwako. Nimemwona Yesu mtenda miujiza akishuka. Mkii. Mkii. Haleluya! Pokea baraka zako. Pokea uponyaji wako. Mungu akuguse leo kwa jina la Yesu.
Ndiyo, wengi wamefunguliwa katika vifungo vyao na hakika wameuona mkono wa Mungu wazi wazi ukitenda makuu kanisani Mlima wa Moto.
Miguu imekufa ganzi, imekufa nanili nguvu zote.
Mwaka juzi mwezi wa 4 mama alitushika mikono na wachungaji hapa kwa ajili ya wamama ambao wamekaa muda mrefu hawajapata watoto.
Nilijishuhudia mwenyewe kabla sijaumwa huu mguu, nilimdai mdogo wangu kwamba anilete Rwakatare.
Je, ni jambo lipi lililogumu kwako? Kupitia maombi ya mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi na jopo la wachungaji wa Mlima wa Moto Mikocheni B, hakika mwezi huu waweza kupata habari njema.
Yule Yesu mtuliza zoruba, aliyetuliza zoruba baharini, yuko mahali hapa, atatuliza kila zoruba.
Usikose Jumapili hii ya mwezi wa 6 kanisani Mlima wa Moto kwa mpako wa mafuta wa Bwana mchungaji kiongozi, kwani Mungu mwenyewe atamtuma malaika wake ili upate habari njema kwako. Usikiapo tangazo hili, mtaarifu na mwingine. Huu ni mwezi wa kupata habari njema kutoka kanisani Mlima wa Moto Assemblies of God Mikocheni B.
Mwezi wa sita, malaika Gabriel
Alitumwa na Mungu kwenda kwa Bikira Maria.
Sijui ni wangapi wamejipanga usiendeleze mjengo wa nyumba yako, lakini kuanzia sasa hivi hawatasikilizana wao kwa wao. Walisema hautaolewa, watastuka ndio unaolewa. Walisema hautajenga, watastuka ndio unajenga. Walisema hautanunua gari, watastuka ukiendesha gari lako. Ninaona gari pale nyuma. Kama una imani na okota hapa, ninakupatia.
Karibu katika kipindi ukipendacho cha Saa ya Faraja, kipindi ambacho ukuweka karibu wewe pamoja na Mungu wako. Wiki iliyopita kanisani Mlima wa Moto kwa mpako mafuta wa Bwana mchungaji kiongozi Daktari Mama Gertrude Rwakatare aliandaa semina ya siku 8 ya uponyaji mkuu akishirikiana na mchungaji Nabii John Maina kutoka Mombasa, Kenya. Hakika kwa siku 8 semina hiyo ilikuwa na uponyaji mkuu. Semina bado inaendelea kanisani Mlima wa Moto kwa wiki nzima sasa. Hebu acha nikuletee kwa ufupi kabla hujapata maombezi maalum kutoka kwa mpako mafuta wa Bwana mchungaji kiongozi na jopo la wachungaji wa Mlima wa Moto Assemblies of God.
Haleluya. Majina yangu naitwa Grace Maina. Nampenda Yesu kwani amekuwa mwokozi wa maisha yangu. Tumetokea Mombasa lakini mimi ni Mtanzania, nimezaliwa Kilimanjaro, mimi ni Mchaga. Namshukuru Mungu kwa kufika Mlima wa Moto na kupenda sana mamangu kwa kunikaribisha. Mungu akupe miaka mingi mamangu. Nawapenda pia kanisa wote wa Mlima wa Moto, tuendelee kubarikiwa kwa pamoja.
Asante. Amen. Karibu mtumishi. Tuna njaa, tuna kiu. Barikiwe.
Waraka wa Yakobo sura ya kwanza 5 na 8, nisomee msomaji wangu.
Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu,
Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima na aombe dua kwa Mungu.
awapae wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa.
Endelea.
Ila na aombe kwa imani, pasipo shaka yoyote.
Ehe. Ehe.
Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku.
Ehe.
Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husita sita katika njia zake zote.
Kwisha. Mtu mwenye mashaka ni kama mawimbi yanayochukuliwa kule na kule, na Biblia inasema mtu kama huyo asidhani atapokea kitu chochote kutoka kwa Bwana. Hata pipi. Mwambie jirani yako, hata pipi hawezi kupokea. Mtu mwenye mashaka hata pipi Mungu hawezi kumpa. Mungu anataka watu ambao wana imani. Semina hii watu wajae imani. Wajae imani kama Miriamu. Mariamu, maandiko inasema alijaa imani mpaka kile alichokizaa kikawa kitakatifu. Mtu mwenye mashaka, mwambie jirani yako usiniambukize mashaka. Mwekelee mkono kichwani, mwambie usiniambukize mashaka. Usimuogope, weka mkono juu ya kichwa chako, mwambie usiniambukize mashaka. Kitu cha tatu ambacho kinazuia watu wapokee, maana niko karibu kuhubiri, ni kusita sita. Kusita sita. Nisomee kitabu cha Waibrania 10 sura ya 10 mstari wa 38. Kusita sita. Wapo watu walokole, lakini hii ndiyo mahali ambapo wanaishia. Safari yao inaishia hapa. Safari yao imeishia hapa. Somee msomaji wangu.
Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani,
Mwenye haki wangu ataishi kwa imani,
naye akisita sita, roho yangu haina furaha naye.
naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Sema amen. Sio lazima ufanye uzinzi ndiyo Mungu akuchukie. Sio ni lazima ufanye usherati ndiyo Mungu akuchukie. Kusitasita tu peke yake Mungu anakuchukia. Inaonekana dhambi ndogo, lakini inafanya Mungu amchukie mtu. Watu wa kusitasita. Niende nisiende, nitoe sadaka ya ujenzi nisitoe. Mtu ametokea huko huko Bukoba kule anataka kukuoa, unaanza ni yeye ama siye. Mtumishi wa Mungu ametangaza ni wiki ya baraka, unaanza ni kweli au si kweli. Mume wako amekuambia ninakupenda, ya ukweli au ya uongo? Mungu hataki watu wenye kusitasita, anataka watu wenye imani moja. Ninawaona watu walioijaa imani katika mlima wa moto, waliojaa imani katika mlima wa moto. Pigia Yesu vigelegele vya furaha. Kitu cha nne na cha mwisho ndio nihubiri, ni watu ambao ni vigeugeu. Nyumba nzima imejaa kimya, lakini Yesu ni yule yule. Mpe jirani yako tano, mwambie kigeugeu. Usimuogope hata kama anakuangalia vibaya. Wewe kamilisha, mwambie tu kigeugeu. Nisomee kitabu cha Mithali 24 sura 24 mstari wa 21. Vigeugeu, Mithali 24
Mwanangu, mche Bwana na mfalme,
Mwanangu, mche Bwana na mfalme,
wala usishirikiane na wenye kigeugeu,
wala usishirikiane na wenye vigeugeu.
maana msiba wao utatokea kwa ghafla. Tena ni nani ajuae uharibifu wa miaka yao?
Maana misiba ya vigeugeu huwa inatokea ghafla. Ni ombi langu na dua, kama una rafiki ambaye ni kigeugeu, ikifika kesho asubuhi na mapema, huo urafiki ukomee hapo na Mungu akupe rafiki mwingine. Kuliko kuwa na rafiki kigeugeu. Nataka niongee nikikushika. Rafiki kigeugeu, mnapotembea naye Kariakoo, msiba wako unaweza ukatokea muda wowote. Rafiki kigeugeu, mnaposhirikiana naye kwenye sherehe, msiba wako unaweza ukatokea dakika yoyote. Ni maombi yangu na ndua, Mungu akupe rafiki wa ukweli. Sijaona mikono ya watu wa Mlima wa Moto. Mungu akupe rafiki wa ukweli. Na nikiwa juu ya hii madhabahu, ninaachilia rafiki wa ukweli, ninaachilia marafiki wa ukweli, watu ambao wakisema ndio inakuwa ndio, watu ambao wakisema mbele kwa mbele ni mbele kwa mbele, watu ambao wakisema ni leo ni leo, hawana tabia ya kugeuka geuka. Nataka kuhubiri, nimeweka msingi wiki nzima. Ninajua mimi sitahubiria watu vigeugeu, sitakutana na watu wenye mashaka, sitakutana na watu wenye kusitasita. Watakaokuja kwenye semina ya wiki nzima ni watu waliojaa imani kwa ajili ya kupokea vitu vyao. Ni watu wataasha shughuli zao kwa sababu kuna neno la uzima ndani ya mwezi wa sita ambalo Mungu amelileta kwa ajili yako.
Kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza?
Usikose kuhudhuria semina ya siku 8 za uponyaji mkuu kanisani Mlima wa Moto wiki hii kuanzia saa 10 kamili kila siku. Mnenaji mkuu ni mchungaji kiongozi Daktari Mama Gertrude Rwakatare
Isaya 54:14 mpaka 17. Nasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa kabisa.
akishirikiana na mpako mafuta wa Bwana ambaye Mungu amekuwa akimtumia katika uponyaji na neno la maarifa kutoka Mombasa, Kenya. Huyu si mwingine ni Nabii Mchungaji John Maina.
Na wale hawana biashara, nachukua upako kwa mkono mama yangu, ninakupatia.
Fika kanisani Mlima wa Moto katika semina hii ya mwezi huu wa 6 ili uweze kupata uponyaji mkuu katika biashara yako, uponyaji mkuu katika kazi yako, uponyaji mkuu katika ndoa yako, uponyaji mkuu katika elimu yako na uponyaji mkuu katika mahusiano yako. Maelfu wamefunguliwa na sasa wako huru kwa jina la Yesu Kristo.
Kupitia madhabahu hii nilikuja zero, lakini nimemwona Mungu akinitia nguvu, akiniwezesha mpaka watu wanashangaa. Ha.
Na mimi kwa baraka za Mikocheni nimemuona Mungu kupitia madhabahu hii hapa.
Mimi tangu nije hapa Mlima wa Moto nina mwezi mmoja, lakini nimemuona Mungu.
Nikasema hivi, lazima niende Mlima wa Moto.
Njoo, kwani hii ni zamu yako kupokea uponyaji na habari njema katika mwezi huu wa 6. Je, ni jambo lipi lililogumu kwako? Fika kanisani Mlima wa Moto katika semina hii ya uponyaji katika siku 8.
Ni jambo.
Usikiapo tangazo hili, mtaarifu na mwingine.
Taanza na Mwanzo 49 mstari ule wa 3 na wa 4. Neno la Mungu linasema, hii ni laana ya baba Yakobo. Anasema, Rubeni umzaliwa wangu wa kwanza, Nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Mstari wa 4 anasema umeruka mpaka kama maji, basi usiwe na ukuu. Analaaniwa hapa kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako ukakitia unajisi. Alikipandia kitanda changu. Akalaaniwa Ruben, ambaye ni mzaliwa wa kwanza mwenye nguvu, kwa sababu alilala na mke wa baba yake mbaya.
Ana.
Akalaaniwa, baba akakasirika akamlaani. Hebu tusome Kumbukumbu la Torati 33. Ruben anakutana na mtumishi wa Mungu hapa. Musa anatengua ile laana, anasema Ruben na aishi asife. Nzuri, lakini watu wake na wawe wachache. Kwa hivi wachawi kazi yao kuroga. Wachawi kazi yao kutamka mambo mabaya juu yako, juu ya mtu yoyote. Anaweza kukuambia huwezi kumaliza chuo kikuu, anaweza kukuambia watoto wako hawatafika Ulaya, anaweza kukuambia hautaolewa, anaweza kukuambia hautazaa. Pengine wazazi wengine kwa ujinga wanatamka maneno mabaya kwa watoto wao, na maneno yale yananasa, yanaanza kufanya kazi. Sasa mtumishi wa Mungu anao uwezo wa kutengua, na wewe kwa sababu uko katika Kristo unao uwezo wa kutengua kila manuizo ya wachawi, kila manuizo ya maadui zako, kila matamshi mabaya ya mtu yoyote aliyekusemea vibaya.
Hallelujah.
Tutaona, utanitambua, nitakufanyizia. Leo tengua kila usemi
Kwa jina la Yesu.
uliosema kinyume na mafanikio yako, na unajikuta unapiga mark time, uende mbele, unaenda nyuma, kumbe mtu amekufunga kamba, unaenda na kurudi, unaenda na kurudi. Amen, amen. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko pamoja kanisa. Mmeshasikia watu wakiwasemea wenzao maneno mabaya. Huyu naye huyu heri apate accident huyu. Huyu naye anaringa na gari yake, kumbe uringe maskini. Bwana asifiwe sana. Sasa sisi leo tunaenda kutengua kila matamshi mabaya uliotamkiwa na mtu aliyokasirika juu yako. Unajua mtu mwingine anasema mambo kwa hasira, baadaye anajuta, lakini ameshakupata. Kwa hivyo tutengue kila neno baya uliotamkiwa na mchawi, uliotamkiwa na mtu mbaya, au labda na mzazi, au labda na mtu yoyote uliogombana naye. Tengua hayo mambo yote, yawe hayana nguvu kwako. Bwana asifiwe sana. Na mimi kama mtumishi nasimama hapa kama Musa kutengua kila manuizo mabaya waliokunuizia wachawi.
Hallelujah.
Usiku wanakuja wanasimama kwenye mlango wako hivi, anafulama mbaya, anafulama mchawi kukuroga, kuroga biashara yako.
Sana.
Leo haina nguvu, uchawi hauna nguvu katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Leo mwisho.
Haleluya, amina. Asante. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kila aliyetamka maneno mabaya kukulaani katika jina la Yesu hayana nguvu, yashindwe kwa jina la Yesu, yashindwe kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.
Tusimame kwa maombi haya ya leo. Hata kama amekutupia ugonjwa, ugonjwa unaenda kuyeyuka kwa jina la Yesu. Namkumbuka yule mama wa Kibaha aliyekuwa anataka kuchukua kitovu cha mtoto mchanga wa jirani yake. Mnakumbuka? Akamwambia, ukishajifungua tu mimi naomba kitovu.
Hata kwa hela yoyote mimi nitakupa. Msichana kashangaa, kitovu? Kwa nini anataka kitovu cha mtoto wangu? Akaenda kumwambia mama yake, akamwambia tuweke polisi. Kitoka hospitali akitaka kitovu tutampa na polisi watamkamata. Akakamatwa, akauliza, ehe, wewe unataka kitovu cha mtoto wa mtu cha nini? Ah, si tuna shughuli nacho, tunatengeneza ukimwi, tunawatupia watu. Mbaya. Sio kila ukimwi ni ugonjwa. Ukimwi mwingine ni pepo. Ukimwi mwingine ni uchawi.
Amen.
Magonjwa mwingine yamepandikizwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivi leo kwa maombi haya, kila pandikizo ulilopandikizwa tunaenda kuling'oa kwa jina la Yesu.
Amen. Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tukiomba wengine wanaangalia. Unajua kila mtu mzima hula mwenyewe, anailishwa ni mtoto mchanga. Sasa maombi pia kuna wakati lazima muombe wenyewe, mjifungue wenyewe, mjinasue wenyewe, kwa maana ni watu wazima. Mchanga ndio analisha. Sasa kila mtu kila cha niweke mkono, tutaweka mkono, lakini kuna nyakati lazima mwenyewe useme katika jina la Yesu, katika jina la Yesu najifungua.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Lazima useme mwenyewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anasema mkiuambia mlima huu ng'oka, wewe mwenyewe utasema. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen. Basi tutaingia kwenye maombi ya kutengua kila manuizo mabaya watu waliokunuizia. Baba, katika jina la Yesu, katika jina
Katika jina la Yesu,
Katika jina la Yesu,
la Yesu.
tunaingia kuondoa kila manuizo, kila nguvu za giza, kila maneno yaliyotamkwa, tunatengua, tunatengua, tunatengua uchawi katika jina la Yesu, tunatengua ushirikina kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunatengua kila maneno, tunatengua kila kaburi, tunatengua kila maneno yaliyowachiwa katika jina la Yesu, kila uchafu walionena chetu katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu kwa jina la Yesu,
Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kila pando
kwa jina la Yesu
jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila